Jamani, ndugu zangu, yaliyotokea msibani yanasikitisha, huwezi amini. Yaani hapa duniani, yaani mbora uwe ufe maskini au ukose kila kitu kuliko kupata radhi ya mama. Ah! Yaani ndugu yetu Uzuri yule anavyopelekeshwa na mke wake. Ah! Yaani huwezi amini, baada ya msiba kuisha tumerudi tu nyumbani hivi, tumefukuzwa kama mbwa, hata kula tujala, hata maji yale hatujapewa. Ah! Ule msiba ule ulikuwa na vihoja kweli yani.
Ah, jamani, kweli Uzuri amezingua, tena amezingua sana. Ah.
Ila jamani, twendeni mbele turudi nyuma. Uzuri alikuwa hana ile tabia, sijui kapatwa na nini.
Wanawake wengine wanakuwaga sio wa kuoa. Mimi nawaambia ni ukweli kabisa. Wanawake wengine wanakuwaga na mashetani.
Ah! I say, yani ndugu yetu huyo, unajua hadi mama zake ndugu zake wote walikuwa na muhasi, badilika badilika, lakini wapi? Ndugu wake kila siku anamwambia kaka, huyu sio mwanamke wa kuishi naye, lakini kamng'ang'ania. Ona sasa kampoteza mama na razi juu kaachiwa jamani. Ah!
Inaumiza sana tena, mimi inaniuma mno. Sikufikiria kabisa kama Uzuri anaweza kufanya mambo kama haya. Yaani sidhani, sijui kapatwa na nini, maana sidhani kama ni akili yake.
Yule kalogwa anakuambia mimi sio bure.
Haya jamani, ngoja mimi niwahi mara moja.
Haya ndugu zangu bana, karibuni tena.
Haya we Kibwengo vipi? We Kibwengo vipi wewe? Mbona kama una huzuni huzuni, shamkumbuka mamako? Kama umemkumbuka mamako si umfuate kwa alikwenda? Mbona unanitia uchulo saizi? Kama una uchungu sana si umfuate.
Mke wangu, unashindwa kunipa maneno ya kunifariji. Ndiyo mama yangu amekufa, lakini natakiwa una maneno ya kistaarabu. Lakini unaongea hivi, unajisikia unavyoongea au unaongea ongea tu? Kuwa mstaarabu kidogo basi. Unaona mimi niko kwenye wakati mgumu, lakini unakuwa na maneno ya sumu, maneno makubwa mazito. Manake nini? Eh? Ni manake nini? Lazima uwe mstaarabu mama. Bado na machungu ndiyo, lakini pia lingine, nimefukuzwa kazi. Ulizike wewe sasa.
Haya, ushafukuzwa kazi, usubirie kuolewa sasa.
Hivi wewe chizi eh? Wewe ni mwenda wazimu eh? Mimi nisubiria kuolewa mimi? Bangi.
Karibu mama.
Asante.
Nimekuona toka unavyokuja na matatizo yako yote nayajua. Si umegombana na lijali yako
Ni kweli, ni kweli.
na umekuja unataka kumregesha.
Si amekufumania wewe?
Ni kweli amenifumania, lakini ameondoka sasa, nahitaji arudi nyumbani.
Basi dawa umepata, ila kwa sharti moja tu. Je, utaweza sharti?
Kama lipo ndani ya uwezo wangu mganga, nitaweza.
Hebu shika hii kwanza usikilize. Shika kwanza, sikiliza, usiogope mama. Sikiliza kwanza, weka sikioni, weka sikioni mama, usikilize. Unakuwa muoga, umesikia nini?
Nasikia makelele tu.
Sasa dawa umepata, ila sharti lipo hilo moja tu, ulale na mimi.
Mganga. Hey, we mganga wa kweli, mganga kiswaswadu. Kwa nini? Ah.
Mimi kote hapa navuma, naitwa mganga Kisimango.
Jamani, mume wangu ndio, kwa nini umeondoka mpaka nakuja kwa waganga jamani?
Ukisikia mganga Kisimango ndo mimi, hakuna linaloshindikana hapa.
Sasa mume wangu si atajua?
Hawezi kujua.
He, dada, huyu si ndio yule mwizi alokuja kuiba nyumbani siku ile huyu? Kwa dada, sasa hivi unashirikiana na vibaka kweli? Ndio huyu huyu alokuja kuiba nyumbani ukamsingizia mama na shemeji.
Ole wako nikusikia unazungumzia tena hili. Na nikikusikia kwa mama yako.
Mpenzi, sasa ndo umefanya nini? Eh? Tumekubaliana uje peke yako. Umefanya nini sasa? Umekuja na huyo. Tumekubaliana vipi na umefanya nini? Mimi nautaka, nakumbuka kabisa uliniahidi. Mimi nautaka uje.
Raj, mimi sikuja hapa kwa ajili ya mapenzi. Na kuhusu kuwa pamoja mimi na wewe haitotokea kamwe. Hatuwezi kuja kuwa wapenzi mimi na wewe.
Mpenzi. Kwa hiyo makubaliano yetu mimi na wewe ni haya.
Shika. Hongera yako kwa kazi nzuri.
Si unajua mdogo wangu maisha ya kijijini yalivyo, hatuna sehemu ya kwenda kutembea. Ndio maana nimeamua nipumzike zangu hapo kwenye kimti.
Haya bwana dada, ushawahi kumuona mtoto wa marehemu Darwesh?
Uzuri?
Sasa hivi ninavyomuona kawa chizi.
Amna mdogo wangu, usiseme hivyo. Unajua yule mkaka alikuwa na roho nzuri. Yaani tangia amepata radhi ya mama yake, na sababu ninavyosikia ni mke wake. Yaani yule mwanamke anaonekana kamshika. Na alafu nasikia chanzo mama yake alivyofariki, nasikia alimpiga.
Dada, yule mkaka si ndo alikuwa anataka kunioa mimi yule. Angenioa sasa hivi mimi si ningekuwa ninaishi na chizi jamani.
Yaani mdogo wangu, jichunge sana katika maisha. Hata ukija kuolewa usimshike sana mwanamume. Yaani ukamshikilia sana, ukawa unamkataza mambo ya muhimu kama hayo. Si unamuona mwenzako anavyopitia sasa hivi. Amesababishiwa kitu kizito kabisa. Yaani namuonea huruma sasa hivi yule kaka yule. Japokuwa mara kwanza alikuwa na roho mbaya, nilikuwa namuona. Mimi nahisi karogwa yule. Yaani yule mwanamke yule kaenda kumloga yule.
We Shamsa, umepatwa na nini? Ha?
Mungu naomba unisamehe. Mungu naomba unisamehe.
Kusamehe nini mama? Kinachokuuliza nini?
Nimebakwa.
Umebakwa?
Nimebakwa ndio.
Alikubaka nani?
Huko kwa mganga.
Kwa mganga?
Ndio.
Sasa wewe Shamsa, kwa mganga ulifuata nini? Ha? Kwa mganga ulifuata nini?
Nilienda mume wangu, nilikuwa nataka urudi nyumbani. Nisamehe, kanipa sharti gumu eti
Hebu basi hebu nyamaza kwanza, ongea ili mradi nikusikie vizuri.
kanipaka kwa nguvu.
Kwa unavyoongea unapiga kelele kama hivyo, mimi nakuelewaje? Kwa hiyo ulienda kwa mganga, mganga akakubaka.
Ndio.
Anaitwa nani huyo mganga? Umfahamu?
Simjui jina lake, nimelisahau. Mimi simjui jina lake.
Sura yake unaijua?
Sura yake naijua, ndio.
Na hapo ulipokwenda unapakumbuka?
Napakumbuka, nimepita njia ile ya pale hivi konani makaburini pale kwa mbele kidogo, ukienda mbele kidogo huko kuja minazi minazi hivi ndo kwake.
Basi kama ni hivyo, haina shida, mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi hili.
Nisamehe wangu.
Je, ulienda kushtaki kituoni labda?
Sienda bana, siwezi mume wangu, nimeumia.
Na wewe umezidi kuhangaika hangaika bwana.
Lakini mume wangu mimi nakupenda, naomba urudi nyumbani.
Wewe ungekuwa unanipenda ningekuwa nakufumania kule.
Lakini mimi siwezi bila wewe jamani.
Hebu sogea kwanza huku. Umefuata nini huku?
Sasa mke wangu, wewe umetoka kule kwenye chumba kizuri eh? Umeniacha nalala peke yangu. Ndio maana yake nini eh? Usiku kama huu unaniacha peke yangu na baridi kama kweli? Unatoka kule unakuja mabandani kulala. Chumba cha huwa kichwa cha kulala kuku nitakunuka mavi ya kuku.
Hivi mbona unapenda kero sana wewe? Hivi wewe mzima kweli wewe? Unaitaka saizi kuja kumnungisha jasho siku huu nani?
Sasa hizo kashfa, mimi mume wako. Naona mimi nilichofuata haki yangu, mama yangu kweli.
Mume wangu hiyo. Wewe unadhani mimi unaweza kulala na mimi wewe sasa hivi?